Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Television. Karibuni tena katika kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na leo hii katika Jumamosi ya leo ya mwezi wa tatu mwaka 2019 tarehe 2 awamu ya kwanza ya Sports AM, nimemwalika beki wa zamani kisiki wa klabu ya Tukuyu Stars ya Mbeya, Tukuyu ile iliyokuwa tishio wakati huo. Tuna studio hapa Mohamed Mikidadi Kasanda, kwa kama utamkumbuka. Mohamed Mikidadi Kasanda, habari za leo bwana?
Nzuri ndugu yangu.
Za miaka mingi.
Salama kidogo.
Naona bado uko kama ulivyokuwa wakati ule, beki mwenye miraba minne.
Ah, kiasi kiasi. Kiasi.
Hebu niambie kwanza, wachezaji wengi waliocheza Mbeya wakati ule walikuwa wana miili iliyojengeka kimazoezi. Wengi nawazungumzia kina Godwin Sule Mulimba, Scania, kina Salum Kabunda Ninja, akina Suleiman Messi walikuwa wamekwenda hewani, yule nani Mwakibibi sijui, yani ni hivyo, ni hivyo. Kwa nini? Nini siri ya Mbeya? Hata kina Mwaikimba wajuzi nao ukiwaona, hata huyo Ambokile Liudi ukimwona, nini siri ya Mbeya kuwa na wachezaji wenye miili na maumbo makubwa? Nazungumzia tangu enza kina Mpyopyo huko. Nini?
Ah, hii inatokana na nini? Na maumbile yao ya yani sehemu ambazo yani walizotokea zile. Wale watu wa kule wana maumbile makubwa.
Ndio, ndio.
Wale wana maumbile makubwa, ndio maana bado yani mpaka leo kuna baadhi ya watu ambao wametokea kule bado wanakuwa na yale maumbile makubwa makubwa.
Vizuri sana. Mohamed Mikidadi Kasanda, mimi nawe tukiwa studio hapa tunazungumza na baadhi ya watu ambao ni wapenzi wa muda mrefu wa mpira, wanakufahamu na shule yako wanaikumbuka. Lakini kizazi cha sasa cha wapenzi wa mpira, walio wengi ni vijana wadogo ambao wameanza kupenda mpira miaka ya karibuni, hawajui historia kidogo ya zamani, wala hapa wanapoangalia hawajui nani, wanajionea onea tu.
Moja.
Ingekuwa vyema basi kwa muktasari ukatupa historia yako kwa ufupi tu. Wewe ni nani, ulizaliwa wapi, ulipita pita wapi, ulicheza mpira sehemu zipi hadi kufikia kustafu?
Mimi bwana naitwa Mohamed Mikidadi Kasanda, nilizaliwa Kigoma mwaka 66, lakini nimekulia Dar es Salaam. Hapa nilikuja nilikuwa mdogo sana. Kwa hata sasa hivi ukiniambia mambo ya Kigoma wala siyafahamu. Fahamu kabisa sifahamu. Ila nimesoma katika shule ya msingi Mgulani Chang'ombe, nikasoma sekondari ya Vituka. Katika masuala ya kimpira nimecheza timu nyingi sana, timu nyingi sana.
Ndio, ndio.
Timu nyingi, yani mpaka nimefikia hapa, yani nimefikia hapo Tukuyu Stars. Mara ya mwisho nilikuwa nachezea timu ya vijana Ilala, nikaenda Bwari Kuu. Lakini nilikuwa vile vile nilikuwa yani nacheza nani timu ya Simba. Timu ya Simba nilikuwa yani kwa vipindi vingi, tuseme tangu 88, 89, 90 nilikuwa nacheza Simba. Simba B na mpaka hiyo hatua ya kwenda Tukuyu Stars, tuseme kwamba yani tulikofishana na uongozi wa Simba wakati wenyewe walikuwa yani wamenisajili wakiwa wanasema kwamba mimi ni msajili wa timu B, kwa hiyo wakawa wanataka kunipandisha mimi, nikamwambia bwana kunipandisha itakuwa haiwezekani. Kwa mimi katika mkoa wa Dar es Salaam nachezea timu ya Bwari Kuu. Ingawa kwamba yani nachezea timu zenu nyinyi, timu nyinyi mechi za kirafiki, mechi za mikoani, ikiwa hapa Taifa au hapa ni Ilala. Unaona? Baada ya kufishana kwa sababu 88, 89, ile 90 nilipokushana nao ndio mimi nikaamua kwenda Bwari nani Tukuyu Stars, kwa sababu nilikuwa naona kwamba wenyewe kila ukifika ule wakati nakwambia kwamba wewe bado mdogo, akija mchezaji mwenye jina wewe wanakuacha. Sasa nikaona na haya tabia hii inaweza yani kaendelea. Kwa hiyo mimi nikaamua kuacha Simba nikaenda yani Tukuyu Stars.
Naam. Na uliingia Tukuyu mwaka gani haswa?
Mimi Tukuyu niliingia 90. Mwaka 90.
Mwaka 90. Unasema uliingia Tukuyu unatoka Simba B. Wakati uko Simba B unakumbuka ulikuwa chini ya mwalimu nani na ulikuwa na wachezaji wengine gani ambao baadaye walikuja kupanda katika level ya juu?
Pale tulikuwa na kipa zamani Semainda. Semainda. Lakini wachezaji ambao tulikuwa B nilikuwa mimi, Maumba Mikidadi, Kanza Mrisho, nani huyu Abubakari Kombo, Ali Machela, Mustafa Hoza, na wengine lakini ni masawa, lakini ndio hao Hao ndio ambao tulikuwa nani.
Kombo. Aha, sawa sawa. Wakati wewe unatoka na kwenda Tukuyu na Musa Fauza anakwenda Sigara. Umemtaja Maumba Mikidadi.
Maumba Mikidadi.
Mna uhusiano wote na Mikidadi Maumba na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Simba Mohamed Kasanda?
Mikidadi Kasanda.
Mikidadi Kasanda. Mna uhusiano gani?
Maumba Mikidadi ni kakaangu.
Ndio.
Baba yule Mikidadi Kasanda ni baba yetu.
Ala? Kwa wewe ni mtoto wa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba.
Ndio.
Bila shaka ndo siri ya wewe kucheza Simba B ukitaka kwenda kufanya kazi kwenye ofisi ya baba. Na ulicheza Simba B wakati huo baba yako ndo mwenyekiti wa klabu ya Simba?
Hapana. Hapana.
Ulikuwa kabla baada?
Yaani kabla.
Kabla.
Kwa sababu mzee mara mwisho, kwa sababu mzee mwaka 73 alikuwa katibu mkuu wa Simba. 74 katibu mkuu wa Simba, 75 katibu mkuu wa Simba. Ile Simba ambayo iliyofika nusu finali kwa kombe la Afrika.
Ndio, ndio.
Unaona? Lakini sasa baada ya pale akawa hayupo katika masuala ya michezo, akawa yupo upande wa serikalini huko.
Mna historia nzuri na kubwa na Simba tangu enzi za utumishi wa marehemu Mzee Kasanda.
Ndio.
Bila shaka hata wewe ni mnyama alialia. Sio dhambi, sio dhambi, sio dhambi.
Sawa sawa, ni mnyama. Sawa sawa.
Hata waziri mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye pia anapenda Simba.
Na yeye sawa sawa.
Sio dhambi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mnyama alialia.
Mimi mnyama.
Hamna kesi. Naam. Na Tukuyu Stars ulivyoingia ulikuta wachezaji wa aina gani?
Ndio.
Kwa sababu Tukuyu ilikuwa moja kati ya timu tishio sana.
Sasa niliwakuta kina Maumba, nilikuta kina Steven Musa, nilikuta kina Jim Molidi, kina Michael Kidilu. Nilikuta kina Ali Kimwaga, kina Chundu, kina Makata, Sekilojo. Naweza kusema kama Sekilojo nilikwenda naye Sekilojo.
Okay.
Naweza kusema kwamba Sekilojo nilikwenda naye Sekilojo.
Okay.
Wakina hawa huyu Magoso wa Iringa. Wakina huyu nani?
Hiyo picha mbele hapo unaiona hiyo? Uko na nani hapo?
Huyu hapa ni Shabani Katoto.
Okay, Shabani Katoto.
Nambari 4 wangu, kwa nambari 4. Shabani Katoto.
Naona watu mmeshiba mazoezi kwelikweli.
Sana.
Siku hizi ukimkuta mchezaji wa Tanzania ana muonekano huo, basi jua ndo amekuja Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa nini siku hizi wachezaji wa siku hizi?
Sio mafanikio haya, kwanza kujitunza, kufanya mazoezi. Alafu yani unatakiwa ujitunze. Sasa hauwezi kupata ule mwili bila nia ya kufanya mazoezi magumu na kujitunza. Sasa ukiwa na starehe nyingi hauwezi kupata ule nani, ule mwili hauwezi kupata.
Niambie, ilikuchukua muda gani wewe kuja kuwa mchezaji, kucheza mechi yako ya kwanza Tukuyu baada ya kusajiliwa?
Mimi ni baada ya kusajiliwa tu. Ilipoanza ligi mechi ya kwanza tulianza nani na Majimaji Songea, nikaanza kucheza Moja kwa moja.
moja kwa moja. Ulimuondoa nani ambaye alikuwa anacheza kabla wewe hujaingia pale katika nafasi yako ya center half?
Unajua mimi wakati nani naenda Tukuyu Stars nilikwenda, lakini wale walikuwa wanaelewa, lakini mimi nilikwenda pale nilikuwa mzoefu sana kwa sababu nilikuwa nimeshatokea kwenye mashindano mengi sana.
Mashindano mengi Boali, mmecheza ligi paka ya daraja.
Yaani kwa sababu nimeshacheza mashindano ya majeshi, mashindano ya Shimuta, Shimiwi, naona nishachukua vikombe huko. Kwa hiyo sasa hapa tunakuta nikakaa nimeshacheza Simba. Sasa hata nilipokwenda pale kusema kweli sikupata matatizo sana. Lakini wenyewe walikuwa wanijua, lakini sasa walikuwa wanaona tu performance yangu mimi ilikuwa inakwenda vizuri. Kiasi kwamba hata nilipoanza mechi ya kwanza nikaanza kucheza.
Mwalimu alikuwa nani wakati Paul West Guevara, kocha wa kihistoria marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Paul West Guevara.
Na hebu niambie, wakati unaingia center half wa Tukuyu alikuwa nani? Yaani uliokuta ndo mwenye namba yake?
Pale mwenye namba yake alikuwa rafiki yangu mmoja anaitwa Hassan Pazi, Mzalamu mwenye nguvu.
Mzalamu mwenye nguvu. Kwani Wazalamu hawana nguvu?
Yule alikuwa tafu Hassan Pazi.
Wazalamu wenye nguvu yao iko wapi? Mtamuuliza Haji Manara kwa hili, lazima aje ataitolea ufafanuzi, atawatetea Wazalamu. Na baada ya kufika wewe, basi Hassan Pazi yeye ndio kawa mwisho wake wa kucheza.
Hapana, huyu Hassan Pazi unajua kama masuala ya mpira na mambo mengi sana. Hassan Pazi alikuwa mzuri sana. Kwa sababu mimi nilishacheza naye tangu Bwari kule Dar es Salaam hapo.
Hassan Pazi alikuwa mzuri sana. Yaani kwa kwamba mimi na yeye tulikuwa tunatakiwa tucheze 4 4 na 5.
Ndio.
Lakini sasa kutokana na makocha ambao kwa makocha, unajua makocha wengine wanapokuwa yani akitokea kupenda na kupenda, akitokea kuchukia na kuchukia. Lakini sasa huyo Hassan Pazi ilimkuta bahati mbaya kocha Paul Sugivaa alikuwa anamchukia, ndio akawa anapangwa sana huyu jamaa. Huyu jamaa hakuwa mbaya, lakini alikuwa hana kiwango kama cha Hassan Pazi.
Kama cha Hassan Pazi. Naam. Na hadi kuja kuwa mchezaji wa kudumu kwenye kikosi cha kwanza cha Tukuyu Stars, kwamba ile inaitwa panga pangua.
Ndio.
Yaani paka watu huko wanajua Tukuyu inakuja, basi anajua wanakuja wanacheza hivi.
Lakini
Ili kuchukua muda gani kuwa mchezaji wa kudumu?
Mimi ndio nakwambia, yaani nilivyoingia tu mechi yangu kwanza, nimecheza mechi ya kwanza, nakumbuka mechi ya kwanza nilivyocheza, mechi ya pili
Mwanzo mwisho. Umesema mechi ya kwanza mcheza na nani?
tucheza na Maji Maji Songea.
Kwa hiyo hebu niambie, ligi kuu mechi ya kwanza hiyo, si ndio historia? Unaambiwa bwana leo unaanza kucheza Premier League mechi ya kwanza. Ushazoea kucheza mashindano yako ya ndondo, sijui umeseta, umeshumta majeshi, sijui ligi daraja la pili huko bwali kuu, umeona bwana na mchangani mashindano. Sasa unaona kuondokeza Premier League ambayo ulikuwa unaisikia. Hebu niambie ulivyoambiwa tu unaanza, wewe ulikuwaje kwaje siku hiyo?
Da, siku ile kwanza sikutegemea kama nitacheza. Na kitu ambacho kilifanya nisitegemee hivyo kwa sababu ndio nakwambia mambo ya mpira na mambo mengi sana. Yaani kuna mizengo mingi sana unajua kwenye mpira. Mimi mpaka yani siku ile tunakwenda Songea, mimi nilikuwa sijaamini kama nitakwenda kwa sababu kwanza hata zile trial mechi zile mimi nilikuwa sipangwi.
Ndio.
Na mpaka kuna trial mechi ya mwisho kabisa ambayo tulicheza Mbozi kule na chakula Mbozi. Tukafungwa 3-0 na timu ya daraja tatu cha chakula Mbozi. Baada ya pale kocha Paul Sugivali kasirika sana. Kwa hiyo mazoezini pale asubuhi kesho yake pesa kwa ine alisema maneno ya ovyo, kusema kwamba mimi mazoezi na wape nyinyi ndio ambao nilikuwa na nini hapa Simba kila bingwa ya Afrika mpaka wakafika nusu finali.
Ya Afrika.
Mimi nashangaa nyinyi yani hamko sawa sawa. Sasa kwenye ile maongezi yale huyu Maumba Mikidadi aliongea kwa sababu bana kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wazuri lakini hawachezi. Kwa hiyo aliposema vile moja kwa moja ikaonekana kwamba anatetea mimi ndugu yake. Na aliposema vile tu pale kocha akasema hata kama mtu akiwa acheze na nini, acheze na nini mazoezi hizi na trial mechi, lakini hata ikianza ligi anaweza akacheza. Kwa hiyo pale baadaye alipomaliza kusema pale tuanze mazoezi, akachagua ile beki yani Back line.
Backline.
Kipochagua pale amechagua Maumba, Salum Kuse, Mameko Kidiru, Hassan Pazi na mimi. Hiyo wakati ndo wiki ijayo inaanza ligi.
Ligi
Kwa hiyo sasa baada ya pale tukawa tumekopi vizuri. Basi ndo baada ya pale ndo mpaka Alhamisi tukaondoka tukaenda Songea, lakini tulifika Songea kule tulifanya mazoezi asubuhi, nikaa nimeumia nyonga. Nikajua mimi hapa kwanza nimekuja huku kibahati bahati na mimi siwezi kucheza.
Ndio.
Lakini sasa baadaye saa 8 captain alikuwa Maumba Mikidadi alikuja akaniletea fomu akaniambia Mohamed saini. Mimi nilipochukua ile fomu, nilipoangalia fomu niliangalia kwa wachezaji wa reserve. Nikamwambia bwana sioni jina langu. Akasema bwana angalia vizuri. Kuangalia kwa sababu mimi sioni.
Yaani umeletewa fumi watu wanaoanza unajitafuta kwenye reserve.
Kwa sababu najua sichezi. Unaona? Kwa sasa yeye baada ya nini akaniambia hebu angalia wewe center half. Hata mbona center half nikastuka, nilistuka sana. Lakini sasa ile hali ya kucheza mechi nyingi hizi, mechi nyingi hizi na kucheza labda kama vile Simba wewe kuna kukutana na wachezaji kama kina Malota, kina nani, kina Makelele, kina Chumila, kina mmoja. Kwa hiyo nikawa yani sikupaniki sana. Nikasema mbona mimi huku watu nishacheza nao na mechi nyingi sana nimecheza. Hata mechi ile itakuwa ni vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo hata tumeingia uwanjani nimekuja kuta kina Sikinde kina Mlope kunisumbua. Niko nao vizuri, nakumbuka mpaka mpira ulipokwisha mpira off time Paul Sugivaa alikuja uwanjani, aliingia uwanjani akaja kunikamata, akawa anipetipeti ananiambia tall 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 tall. Kwa sababu mimi najua nilipokuwa nacheza mpira nilikuwa nafana yeye alikuwa anamchanganya, alikuwa anafananisha Jela Mtagwa na nini na Tol. Lakini hawa wachezaji wana kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Lakini yeye alikuwa anafananisha kila wachezaji hawa sababu nimeona kiwango kuna kiwango kikubwa sana.
Kwa hiyo yeye alikuwa anakuambia tall sio kwa sababu wewe ni mrefu, bali umemkumbusha mchezaji wake wa Simba Mohamed Bakari Tall.
Tol. Sasa nilikuwa namchanganya kale yeye mazoezini kusema huyu anafanana Jela Mtagwa, huyu anafanana Tol.
Sadakta.
Sasa siku ile baada ya mechi ile pale sasa ndo akasema huyu tu wewe Tol.
Amenikamata ndo off time.
Anakuambia wewe ni Mohamed Bakari Tall mpya.
Anasema wewe Mohamed Bakari Tolo.
Sawa sawa. Vizuri. Matokeo ya hiyo mechi yalikuwaje? Mlicheza uwanja wa Maji Maji Songea.
Maji Songea.
Yalikuwaje matokeo?
Ile mechi yetu tulikwenda sare 1-1.
1-1.
1-1.
Vizuri sana. Na kutoka hapo ukawa mchezaji wa kudumu wa Tukuyu Stars.
Wa kudumu.
Niambie mechi ipi hutaisahau katika utumishi wako wa Tukuyu?
Mimi bwana nimecheza mechi nyingi sana.
Ndio, ya kihistoria.
Nyingi sana nzuri, nyingi sana nzuri ambazo nyingi sana, lakini naweza kusema mechi moja ambayo naikumbuka ilikuwa Tukuyu na Yanga.
Tukuyu na Yanga. Kwa sababu kwanza wewe mwenyewe Simba, afu kwa kucheza na Yanga unajiona kama ndio umevaa jezi ya Simba.
Ile Tukuyu na
Tuendelee.
No, sio kesi.
Sio kesi kase.
Ile mechi kama nakumbuka, ile mechi ilikuwa ni ngumu sana mechi ile kwa sababu ilikuwa ni Sokoine.
Wapi, uwanja gani mlicheza? Sokoine.
Kwa sababu tulikuwa tumetoka ni kuwafunga Simba hapa. Mechi iliyofuata tukawa tumetoka draw na Pamba. Mechi ya tatu ikawa na Yanga. Sasa ile mechi ya tatu na Yanga ile mechi ilikuwa ni ngumu sana. Ngumu sana. Kumbuka ile mechi iliisha kwa draw 2-2. Lakini mechi ile ya Amisigaga na huyu Mesudi Mogera walipewa kadi nyekundu. Mechi ilikuwa ni ngumu sana, ngumu sana. Mimi yani
Kadi nyekundu mbili.
kadi mbili nyekundu mbili.
Wote wa Yanga.
Wote wa Yanga.
Da, ilikuwaje?
Hii ilitokana kwamba kuna goli ambayo tulifungwa, si goli tulifungwa. Ile goli lilifungwa ile mazingira yalikuwa ni magumu sana ile goli, lakini mimi binafsi naweza kusema kwamba ile pale ilikuwa ni goli. Mimi binafsi kwa sababu nakumbuka nilimlaumu kipa wangu.
Maumba.
Alishacheza Joshua Kilale.
Joshua Kilale.
Nilimlaumu Joshua Kilale kwa sababu nilimlaumu Kilale, na hivyo nilimlaumu kwa sababu ile goli Kilale ilikuwa ni goli. Lakini refa alikataa ile goli.
Ndio.
Sasa hawa wachezaji wa Yanga kwa sababu ile mechi ilikuwa ni ngumu walipanic sana kiasi kwamba walikuwa na mpira wanamwambia bwana hii mechi ni ngumu sana, sisi na afadhali tucheze na Simba inakuwa ni afadhali kuliko hawa. Sisi nao sisi wanatusumbua. Wewe unakataa vipi goli? Kilale ilikuwa kweli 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 ni goli.
Ilikuwa goli halali.
Lakini
Kwani ilikuwaje? Hebu nisimulie ile goli lilivyokuwa.
kama nakumbuka ule mpira Kenya alirusha mpira ule.
Kenny Mkapa.
Rusha ule mpira ule. Sasa huyu Saidi Mwamba mbali kidogo alikuwa amekaa na Aswile, mdogo wake Aswile. Alikuwa Asanga Aswile.
Asanga.
So ule mpira yeye akaupiga ule mpira, upiga ule mpira. Upiga ule mpira ule. Mimi kwa mimi nikasema huu mpira bila shaka mpira ulivyokwenda unaweza kumsumbua golikipa. Sasa wakati ule ndio ulikuwa mwaka wa mwisho duniani kumrudishia golikipa ule mpira, kumrudishia mpira ukiwa umemtoka kumrudishia. Sasa mimi nikasema nikawahi kwenda pale ili kwamba niweze kumrudishia mpira. Lakini mambo yaliyotokea pale yalikuwa ni mazito sana kwa sababu niona bwana Joshua tabia anisamia, lakini rafiki yangu kwa sababu naongea.
Ndio. Ndio.
Kwa ule mpira ulipiga ule mpira udaka Joshua ule mpira kama aligeuka nao hivyo.
Kama ali mwenyewe aliumalizia.
Kama akamtumbukiza ndani. Kama kutumbukiza ule uwanjani, ule ndani goli.
Aliasi.
Kutumbukiza mpira uwanjani. Unajua ule uwanja maji maji.
Joshua hapo wakati huo ndo ametoka Yanga kurudi Tukuyu ama ndo baadaye alienda Yanga?
Hapana, hapana. Yani hapo yuko Tukuyu. Kwa sababu Joshua alitoka Tukuyu akaenda Reli, alafu ndo akaenda Yanga.
Kwa Joshua kama alijifunga yale.
Kama alijifunga hivyo.
Na tafsiri ya kisasa ni kwamba labda
Kama vile unaona?
mambo.
Sasa matokeo yake unajua ule uwanja Songea, ule uwanja ni wa Sokoine. Upande wa huku jukwaa lile refu lile. Walishuka Nyakyusa ilikuwa na hasira sana. Yaani kama sio FFU wangemchukua ile kiumbe angeondoka naye.
Da. Kwa hiyo alimrudishia mpira.
Sasa mimi hata kumrudishia sikuwahi kumrudishia kwa sababu ule mpira yeye alipogoka nao ule mpira ukaingia kama ameupitia wavuni kule. Sasa wao wanashangilia, refa anambia sio goli.
Refa anakataa goli halali kabisa.
Lakini sasa ile inatokana kwamba ile historia yake ni ndefu sana, kwa sababu inatokana kwamba mechi ya mwaka jana tulifungwa na Yanga goli moja la ajabu sana ambalo viongozi wetu walikasirika. Yaani nasema kwamba ule mchezo waliucheza. Maana lazima uwe wazi. Wananchi wasikie kwamba ule mechi inaonekana kwamba mechi ile ilichezwa mechi ile. Kwamba sisi kwa tunatakiwa ile mechi lazima tushinde kutokana na mechi ya mwaka jana Yanga jambo alilotufanyia mwaka jana Yanga.
Pale pale Mbeya mwaka uliotangulia.
Pale pale Mbeya, kwa sababu mwaka uliotangulia, kwa sababu tulicheza mechi tatu mfululizo. Mechi ya kwanza tuliwafunga Mbeya, mechi ya pili wakatufunga wenyewe hapa. Sasa baadaye sasa ilivyokuwa mwezi wa 9, mwezi wa 8 Yanga wakakata rufaa ya mechi ambayo tulicheza mwezi wa 4, alafu ile mechi ikakubalika mwezi wa 9.
Rufaa ikakubalika.
Ikakubalika.
Na rufaa yao ilikuwa Yanga rufaa bwana. Ilikuwa sababu gani rufaa?
Hiyo tatizo lake kwamba ndio ile mechi ya kwanza nakwambia ya Majimaji na Simba, Majimaji na Tukuyu. Yaani Michael Kidiru alipigana na mchezaji mmoja na namba 7 Majimaji.
Wa Maji Maji.
Majimaji. Kama bado kama dakika 10 mpira uende mapumziko. Sasa baada pale wakawa wamepewa kadi nyekundu. Wakawa wamepewa kadi nyekundu pale wakatolewa. Ndio pale ilibidi Steven Musa arudi kucheza namba 3. Na ndio hata ile goli la Majimaji lilipata ni kwa sababu ya Steven Musa arudi namba 3. Kwa hiyo mashambulizi yakawa yanapitia kwake yeye kule.
Kwake.
Unaona? Sasa baada ile game ile kuisha ile game ile, huyu nani akawa achezi chezi. Huyu nani huyu Michael Kidiu. Sasa ile mechi ya Tukuyu na Yanga hivyo sababu ni ngumu, kocha akasema bana hii mechi kwa kuwa ni ngumu inabidi mchezaji yule avae jezi ili kwamba awe standby wakati wote itapotokea kwamba namba 3 alikuwa sasa ni Sisu. Akionekana leo anaonekana huyu nani Ushoboy atakuwa akimpita pita huyu bwana aingie. Kwa hiyo yule bwana sio ya kucheza, lakini alikuwa kavaa jezi. Kwa hiyo ndio tulipowafunga wenyewe walikremu akasema kwamba ana kadi nyekundu, lakini yule bwana alikuwa hana kadi nyekundu, ile kadi ilifutwa.
Ana kadi nyekundu.
Na ule mchezaji mwenye maji alikuwa anaendelea kucheza.
Kadi ilifutwa vipi na walionyeshwa?
Kwa sababu ule wakati ule ilikuwepo kama mkipewa kadi nyekundu ya ugomvi mnaweza kufungiwa miezi 6. Lakini sasa ile pale ilikuwa kama ilikuwa ni rubbish, wale kama kamatana tu. Sasa ikaonekana kama ile ikaonekana kama ni ya kawaida. Kwa hiyo maji
Kwamba haikuchukuliwa kama ni kadi ya kugombana bali kadi ya kawaida.
ya kawaida. Kwa hiyo
Lakini watu wakaenda kwenye mafaili wakapindua pindua mafaili wakasema huyu alipewa kadi ya kugombana.
kwa hiyo ile mechi ikarudiwa.
Mpira wa Tanzania.
Ile mechi sisi tuharibia sana mechi, kwa sababu mechi ile sisi tuharibia kwa sababu Yanga ilikuwa mechi ile akishinda Yanga anachukua ubingwa, sisi tukishinda ndo tunaingia muungano.
Sawa, niambie wakati ulipofika ushindani wa namba ulivyozidi kuongezeka, nani alikuwa na kuchallenge wewe katika nafasi yako? Alikuwa na labda kuna wakati unaambiwa leo bwana pumzika, aanze huyu.
Mimi bwana unajua mimi bwana naweza nikajisifia, mimi naweza nikajisifia, namshukuru sana Mungu kwamba nilikopo ni mimi.
Ndio, ndio.
Ingawa kwamba huyu mtu ambaye angekuwa ni challenge wangu angekuwa ni Hassan Pazi. Kwa sababu Hassan Pazi alikuwa anapigwa mizengwe sasa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo alikuwa akipangwa anapangwa namba 2, anapangwa namba 3.
Aha. Aha.
Kwa hiyo unakuta pale mtu ambaye alikuwa ananisumbua alikuwa hakuna, Kiala alikuwa hakuna, ingawa kwamba mechi kama 4 5 nilikuwa na kwa benchi. Naona. Lakini nilikuwa kwa benchi ile kama vile kama sio kupumzishwa yani, kwa sababu mimi nipo fiti.
Kupumzishwa.
Sasa na kwa benchi. Ni kama kuna mechi moja ambayo tulicheza na Simba hapa. Sisi hiyo yani sisi ndio tukopo tunaongoza ligi. Lakini sasa tukaja mechi na Simba hapa. Mimi niko kwa benchi kwa mara ya kwanza mechi 16 sisi tunaongoza kile mechi mimi niko kwa benchi taifa hapa. Maana ni kwamba wale watu wa Yanga walikasirika sana mechi mpaka kwa sababu nyinyi kwa sababu tukuu mmeuza, tukuu mmeuza. Yaani kuna mambo yalikuwa yanafanyika ajabu ajabu. Unajua mpira mgumu.
Watu walijua wewe ukiziba hauna masiara. Na kuna wakati ukaenda waziri mkuu, alafu ukarudi baada ya muda mfupi.
Ni kuna
Hebu niambie nini kitokea ukaondoka Tukuyu alafu ukarudi tu baada ya muda mfupi?
Bwana, historia ni ndefu sana. Unajua mimi wakati ule mimi naweza kuelezea kwa sababu wakati ule mimi nilikuwa na uhakika kwenda Simba Sports Club.
Wewe ieleze kwa ufupi hapa tu.
Simba yani kwa sababu Simba walikuwa wanataka nirudi Simba. Lakini wakati huo Yanga Afrika wakalobi wakamtuma Jasim Tekele Mbeya, akaja kunichukua akanileta Dar es Salaam. Nikakutana Jasim Tekele, nikakutana nao uongozi wa Yanga pale Maraseko ambapo pale Maraseko pale ilikuwa ni Pamba House pale.
Marehemu Justin Mtekele ndio. Kiongozi gani utana naye? Pambausie.
Nikutana na uongozi wote wa Yanga wote.
Chini ya George Mpondela Castro marehemu pia.
Wote nikutana na uongozi wote. Sasa wakati nilipokuwa na ujua mimi nilijibu vizuri kiasi kwamba yule mwenyekiti wa Jabir Katundu akaambia Mpondela mpe fomu Kasanda saini. Mpondela aligeuka akachukua fomu akaziweka pale. Sasa Mpondela akasema hivi baadaye, akasema huyu Kasanda ni mpaka wananchi waelewe. Sasa aliposema wananchi waelewe, mimi binafsi pale nikajua hapa tena siwezi kucheza yangu sababu Dar es Salaam mimi asilimia kubwa wanajua kwamba mimi Simba.
Wananifahamu, wanakufahamu Simba.
Alafu kumbuka kwamba hata naweza kuambia kidogo na kidogo nyuma kidogo 92 Yanga walinifuata nyumbani. Wakati 92 ndio Mzee Kasanda sasa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Alipolifuata Mzee Kasanda akamwambia jamani, huyu msimchukue. Mimi nikifa nyinyi mchukueni. Kwa hiyo ndio ndivyo kwa mkaambia, lakini 92 nyumbani pekee walifuata kabisa.
Ala? Yanga walikufuata mwaka 92 nyumbani Keko pale.
Kuja uongozi pale ukaongea kwa mzee Kasanda, mzee Kasanda ndio akapo ndio anakaa miezi 6 7 Tangu achukue mwenyekiti.
Hayo mwenyekiti wa Simba.
Sasa wale jamaa wananiambia mwambie mimi ndo akasema bana, nyinyi subiri mpaka mimi nikifa nyinyi mtamchukua. Basi na Mwenyezi Mungu akakaa amesema kauli yake kweli, ule mwaka uliofuata kama amekufa 93.
Nikiwa haya mwezi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Alipokuwa amekufa Abbas Gulamali kweli mimi akanifuata Abbas Gulamali. Yaani kaa kweli mimi nakwenda Yanga. Na mimi naweza kuambia kwamba naweza kusema hapa leo kwamba mimi ndio ambaye nilifanyisha mpaka kikosi Kimanda akaja Yanga Afrika.
Ndio, ndio. Hebu tusimulie ilikuwaje?
Kwa sababu mambo yote yalikuwa yameenda vizuri.
Ndio.
Lakini sasa watu wa Yanga wakaanza kudai kwamba mimi baadaye kabisa kwamba huyu mtu ni Simba. Huyu Simba, Simba, Simba. Sasa Gulamali akaniambia bwana, huyu mtu mimi huyu mtu nimeshaongea naye, nimeshakubali kwamba atachezea Yanga.
Anakuja.
Hakuna tatizo. Na mimi kiniuliza na naambia mimi ndiko tayari kuchezea Yanga kwa sababu naona kama huko upande wa Simba mizengo mizengo. Sasa ndipo pale hatua ya mwisho walipomwekea ngumu, ndio unakumbuka tu akatosa Gulamali mwaka 94, Gulamali akawa amekaa pembeni Gulamali. Unaona, lakini ndio akaniambia Kasanda, kwa Tanzania sasa hivi sisi sentafu. Lakini bana ngoja siku mbili tatu, wakati huo ofisi yake ipo pale mtaa Morogoro, akaniambia njoo.
Mtaa Morogoro ba.
Siku nilipoenda akaniambia baba, kwa mtu ameniambia kwamba kuna sentafu mmoja yupo Burundi. Kwa ngoja nikamwangalie kwanza kule. Nikimwangalia afu wewe njoo, yupo Jumatatu, wewe njoo Alhamisi hapa. Kweli kwa Alhamisi akaniambia yule mchezaji nimempata.
Wakampata kauli kwa ndio ikawa historia yako imeisha.
Sasa ndio baada pale na wakati watu wa Yanga yani wameng'ang'ania kwamba mimi ni Simba, ndio mimi nani nikaachwa.
Na wewe ni Simba kweli na watu wanakufahamu.
Mimi ni Simba lakini nikopo nimeamua kwamba niende kutokana kwamba mambo ya kipuzi ya Simba Sports.
Haya bwana. Naam. Mwisho wa siku ikawaje? Ulirudi Tukuyu ama ulienda timu gani?
Sasa ndio baada pale mimi kama nikaa nimechanganyikiwa. Sasa ndio kuna uongozi wa waziri mkuu ulinifuata. Waliponifuata waliponiambia kwamba sio timu yao imepanda na timu yao ni serikali, waziri mkuu Dodoma. Kwa hiyo wale shawishi basi ndio mimi nikabidi niende waziri mkuu. Sasa timu waziri mkuu ilikuwa ni ndogo kwa sababu ilikuwa udogo wake, kwa sababu yani mambo yake ile jina ni kubwa waziri mkuu, lakini timu yenyewe ilikuwa bado ndogo, kwa kwamba vile ndani kule ni mtoto nilimkuta bwana mdogo Macho Yusufu.
Aha. Yusuf Macho.
Yusuf Macho nilimkuta Bakari Salmu au nani huyo Phantom Mohamed nilikuwa nacheza naye mimi namba 5, yeye namba 4.
Sure boy. Mohamed Abubakar Phantom. Double center. Aha. Sawa sawa. Muda wetu na wenyewe umetupa mkono, labda kwa muktasari tu tumalizie na hili. Kwa sasa hivi baada ya kupumzika mpira, uko wapi na unafanya nini?
Ndugu yangu nipo nyumbani. Lakini kuna mambo ambayo biashara ambazo wanazifanyaga za kakaangu mkubwa. Anaitwa Ali Kasanda, yeye yuko Sumbawanga. Kwa hiyo waga kuna shughuli zake za biashara ndio mimi waga nafanya fanyaga.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mambo ya ukocha wa mpira wewe ukutaka kabisa.
Mimi baba mambo kocha nilikataa kwa sababu
Labda utegemee baadaye utakuja kugombea mwenyekiti wa Simba kufuata nyayo zako.
magumu sana. Magumu sana.
Kwa nini? Mbona baba aliweza? Watu wanasema maji hufuata mkondo.
Baba bwana yule baba, yule baba alikuwa kipaji, mimi kipaji kile sina.
Ndio, ndio.
Sina.
Ndio, ndio. Sawa, Mohamed Mikidadi Kasanda, tuna mengi ya kuzungumza, mambo mengi hatujagusa. Utumishi wako kombe la taifa hatujauzungumzia. Umecheza kombe la taifa wewe?
Kombe la Taifa ilikuwa 93.
93.
Na tatu. Ilikuwa Shinyanga kule Mbeya.
Ulikuwa na mkoa wa Mbeya.
Lakini
Unacheka nini sasa? Ilikuwaje?
unajua leo kuna mambo mengi naweza nikaongea hapa, lakini unajua mkoa wa Mbeya ule ulikuwa na tabia moja. Kwa Mbeya ulikuwa na tabia ya kugawa wachezaji. Unaona? Yaani kama mtu yule mtu wa Mbeya ndio anapewa possibility kubwa. Unaona? Au yule mtu wa jirani ya Mbeya kama Iringa au labda Songea.
Nyinyi wahamiaji mlikuwa mnachukuliwa tofauti.
Lakini ni wahamiaji nyinyi hamkubaliki.
Na muda wetu umetupa mkono, najua tuna mengi ya kuzungumza, itakapo tulazimu baadaye Mohamed Kasanda, Tutakualika tena hapa studio zetu za Azam Sports tu kuzungumza zaidi.
Mambo nyinyi.
Kwa sasa hivi hatuna budi kuheshimu muda, tutakwenda kwenye mapumziko kwa sasa. Baada ya kuhitimisha awamu ya kwanza ya Sports AM, tukirejea katika awamu ya pili nitamiminika na jopo langu la wachambuzi kujadiliana mambo mbalimbali, ikiwemo namna ambavyo viongozi wa zamani walikuwa wanafanya kazi. Mohamed Kasanda ametuambia marehemu Abbas Gulamali alimfuata yeye mchezaji akazungumza naye, na baada ya kushindwa kumsajili kwa sababu ya mambo ya Usimba na Uyanga akashauriana na Kasanda mwenyewe akaambia kuna mtu nimeambiwa yuko Burundi, ngoja nimfuate, ndo Constantine Kibanda. Je, viongozi wa sasa wanaposajili wanafanyaje? Twende kwenye mapumziko. Naitwa Mahmoud bin Zuberi, Sports AM, nilikuwa na Mohamed Mikidadi Kasanda, stopa zamani wa Tukuyu. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM na kwa haraka haraka hapa nitaanza kuhabarisha machache yalotufikia kwenye meza yetu ya Sports AM, nikianza na ligi kuu ya Tanzania bara. Timu ya Azam FC jana imeibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya African Lyon katika mchezo uliofanyika uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Kwa ushindi huo Azam inafikisha pointi 53 katika mechi ya 26 ikiendelea kukamata nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu nyuma ya Yanga wenye pointi 61 za mechi 25 na mbele ya mabingwa watetezi Simba wenye pointi 48 za mechi 19.
Roland Msonjo baada ya
Hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa jana uwanja wa Uhuru namna hiyo.
kwa African Lyon kipindi cha kwanza anaugusa mpira ule na kuujaza wavuni kutokana na pressure. Sure boy Lianga kushautenga ule mpira kwa Bruce Kangwa, yupo ndani Chiro, yupo ndani Ngoma, nani ataweka ndani? Wameweka wenyewe. Roland Msonjo baada ya kutengeneza bao la kusawazisha kwa African Lyon kipindi cha kwanza, anaugusa mpira ule na kuujaza wavuni kutokana na pressure ambayo iliwekwa na Bruce Kangwa Ambaros na kuwafanya Azam FC mashabiki wao wacheze na kuimba vizuri. Unaweza ukasema ni kama vile ni wimbi kubwa ambalo linalipiga jahazi la African Lyon ambao wako dhaifu hali katika msimamo wa TPL na wanakuja kupokea adhabu hii kutoka kwa wana lambalamba Azam Football Club, wakiendelea kushine katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Akisikitika kwelikweli Said Mtikila, ikiwa ni furaha kwa wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki pamoja na viongozi wa Azam Football Club. Ulijazwa mpira ndani na Bruce Kangwa Ambaros kwa kasi kweli kweli, na wakati anajitahidi kuokoa Roland Msonjo akajikuta anaugonga na kumimina mwenyewe wavuni. Waarabu wanasema mandhara banafsihi la yabki, anayejipiga mwenyewe hali.
Huo unakuwa ushindi wa pili mfululizo kwa Azam Football Club chini ya kocha wa muda Idi Nasoro Cheche kufuatia kuondolewa kwa kocha Mholanzi Hans van der Pluijm na msaidizi wake Juma Mwambusi baada ya Jumatatu wiki hii kushinda magoli 3-0 dhidi ya Rhino Rangers katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Ligi kuu itaendelea leo kwa michezo minne kufanyika kwenye viwanja tofauti. Macho na masikio wengi yakielekezwa uwanja wa CM Kirumba mjini Mwanza ambako vigogo na vinara wa ligi Young Africans watakuwa wageni wa Alliance kuanzia saa 10 jioni, mchezo ambao utaonyeshwa na Azam Sports 2. Yanga inarejea Mwanza wiki mbili tangu ivunje mwiko wa kutoshinda dhidi ya timu nyingine mjini humo Mbao FC kufuatia ushindi wa 2-1 Februari 20. Tupate taarifa kutoka Mwanza kuelekea mchezo huo.
Haya ni mazoezi mepesi kwa mujibu wa kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera, ni kuondoa uchovu na kuongeza utimamu wa mwili kabla ya mchezo utakaochezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya timu ya Alliance.
Mazoezi ya mwisho ya mbele ya mechi ni mazoezi mwepesi, mazoezi yenye haiwezi kutia nani kumwili, uchafu kumwili, haiwezi kutia acid kumwili.
Mwinyi Zahera amesema anatambua kuimarika kwa wapinzani wao Alliance, lakini hana shaka ya kuibuka na ushindi kutokana na mfumo mpya utakaotumiwa na kikosi chake.
Tunajua tunacheza na timu moja yenye tokea kipindi ya pili viko vizuri, viko vizuri. Haina tu timu yao, haina wao wenyewe, matimu mingi iko vizuri hii kipindi ya pili. Tunajua kama ni wachezaji wazuri, kuna wachezaji wa vijana wenye wiko na Na kazi wanaofanya, mpango tunaofanya kufatana na namna timu inacheza, nadhani wachezaji wangu wakakuwa na ile wanaita applique. Applique ni kusema kama wakafanya hiyo tuliotayarisha, nadhani tunaweza tukaingiza tatu meme zaidi tunaweza ila tunajua kama mechi ya kwanza ni ya kwanza ilishapita. Hii ni mechi nyingine, timu ya Alliance inabadilika, sio timu tulicheza nayo Dar es Salaam, donc inakuwa namna nyingine. Na namna tutacheza kesho ni mpango wa system hii wanaita system de jeu. System ya kesho haiko sawa na system tulicheza kule, haina system tulicheza match ya Azam, ni system tunatia ya mpya, na mara ya kwanza tutapima ile system kesho kwa match ya Alliance.
Wakati dakika 90 zikisubiriwa kwa hamu nje ya uwanja, wajasiriamali wanaouza jezi na zana mbalimbali za ushangiliaji wamepiga kambi hapa kwa siku kadhaa sasa, wakitumia fursa.
Nipo huku kwa siku hii ya pili leo. Hali ya biashara kidogo ni tofauti kama mechi iliyokwisha. Biashara ambazo hapa zinatoka kwa sana ni jezi, kunakuja kuna kacha za kuvaa mkononi, kuna vibendera.
Biashara ya jezi kwa kweli kwa Mwanza iko vizuri. Yaani nashukuru sana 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 kwa sababu Yanga inatuonesha juhudi ya kununua jezi, mkoa wa Mwanza unaongoza.
Yanga inashuka dimbani dhidi ya Alliance Jumamosi hii ikiwa imepita takriban juma moja tangu iadhibu Mbao magoli 2-1 kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Naam, taarifa hiyo kutoka Mwanza, taarifa ya Innocent Alois, taarifa pana kabisa. Mechi nyingine za ligi kuu leo, Ruvu Shooting wanawaalika Mwadui FC uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, na JKT Tanzania watakuwa wenyeji wa Coastal Union uwanja wa Meja Isamuhyo kule Mbweni, wakati KMC wataialika Biashara United uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake KRC Genk katika mchezo wa ugenini wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji dhidi ya Sporting Charleroi kuanzia saa 2 usiku uwanja wa Pays de Charleroi mjini Charleroi. Kwa sasa Genk inaongoza ligi kuu ya Ubelgiji ikiwa na pointi 58 baada ya mechi 27, wakati Charleroi inashika nafasi ya 8 ikiwa na pointi 38 za mechi 27. Mshambuliaji mwingine wa kimataifa wa Tanzania Thomas Emmanuel Ulimwengu leo anatarajiwa kuiongoza timu yake ya JS Saoura katika mchezo wa ligi kuu ya Algeria dhidi ya Mo Bejaia utakaofanyika kuanzia saa 2 usiku uwanja wa Agosti 20 mwaka 95 mjini Bechar huko Algeria. Ulimwengu pichani kulia hapo, timu yake ya Saoura inashika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi ya Ubelgiji, ligi ya Algeria ikiwa na pointi 30 za mechi 21, wakati Bejaia inashika nafasi ya 15 ikiwa na pointi 21 za mechi 21 katika ligi ambayo inashirikisha timu 16. Na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake ya Difa Hassan El Jadida katika mchezo wa ligi kuu ya Morocco dhidi ya Kaukab Marrakech kuanzia saa 2 usiku uwanja wa Ben Ahmed El Abdi mjini El Jadida Mazran. Kwa sasa Jadida inashika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Morocco ikiwa na pointi 24 baada ya kucheza mechi 19. Katika Kaukab wapo nafasi ya 16, yani hao ndo wanashika mkia wakiwa na pointi 17 za mechi 16. Na sasa hivi bila kuchelewa na wageukia wachambuzi wangu kwa mijadala mbalimbali. Kumbuka juma hili tumepata msiba mkubwa, mmoja wa Tanzania waliokuwa na mioyo ya kipekee, Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group amefariki dunia. Ruge anafahamika kama alikuwa mtu mfano wa kuigwa, alikuwa pamoja na uongozi wake katika vyombo vya habari, lakini alikuwa mtu ambaye sijui nitamuelezea vipi, wachambuzi wangu hapa nitashirikiana nao. Alikuwa mdau ambaye alihusika katika maeneo mengi pamoja na kusaidia wasanii. Alikuwa na kituo cha THT, lakini kwa muda mrefu amekuwa na historia ya kuwasaidia wasanii akianzia kwenye kampuni ya Faces International kwa alikuwa na marehemu Amina Mongi, baadaye alipokuwa na Clouds, lakini alianzisha kampuni yake nyingine ya Smooth Vibe kwa ajili ya kuibua vipaji. Huko ndiko alikomuibua Lady Jaydee na baadaye Laisi na msanii mwingine ambaye hata hivyo hakufika mbali Terence. Ametumika Clouds kwa muda mrefu. Ni siri ya mafanikio ya Clouds Media Group kuanzia Clouds Radio pale jengo la Kitega Uchumi. Amehusika maeneo mengi hata kwenye michezo. Ruge alikuwa anahusika pia Walikuwa wanashiriki kwenye kuandaa michezo ya ngumi. Alikuwa mwanachama na mpenzi wa Simba. Alisaidia mambo mbalimbali sana kwenye michezo, ni msiba mkubwa, na hata kwenye nyanja za kisiasa huko Ruge anatajwa kwa mazuri mengi tu. Habari za leo ndugu zangu.
Salama.
Na ulimi unakwama kumzungumza Ruge kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu sana na harakati zake. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Ruge Mutahaba. Bila shaka sote tunamfahamu vizuri. Mwili wake umewasili jana kutoka Afrika Kusini na bila shaka Jumatatu utasafirishwa kwa mazishi nyumbani.
Leo unaagwa, kesho unasafirishwa, Jumatatu kuzikwa.
Unasafirishwa leo.
Unasafirishwa kesho.
Ndio, nimesema unasafirishwa kesho kwa mazishi Bukoba. Umewasili jana. Jumatatu, najua tena Jumapili. Unasafirishwa Jumatatu.
Kesho Jumapili.
Kesho Jumapili.
Kuzikwa Jumatatu.
Nipe taarifa. Umewasili jana. Leo wanaaga. Saa ngapi?
Karimjee.
Saa ngapi?
Asubuhi, kuanzia asubuhi.
Saa ngapi hadi saa ngapi?
Time kidogo sina uhakika nayo, lakini kuanzia asubuhi, kwa sababu inategemea na
kuanzia saa 4 hivi labda. Alafu na kesho
unasafirishwa.
Na mazishi ni Bukoba.
Jumatatu.
Mwenzetu huko Bukoba, hebu tuambie kijiji gani?
Kinaitwa kijiji cha Kizeru.
Kizeru.
Kiko kwenye kata ya Kibeta katika
kata ya Kibeta,
wilaya, halmashauri ya wilaya Bukoba.
Kwa hisani ya Kaijage taarifa hizo?
Hapana, nimefika kidogo Bukoba na kufahamu kidogo na nikafanya kidogo kuchimba nikajua hicho kijiji kilipo na nimepita pita mitaa hiyo, kwa hiyo naelewa kidogo.
Huko?
Hapana.
Vizuri. Pichani hapo ni vijana wake wa THT walijitokeza katika nyumbani kwa marehemu wakaimba kwa uchungu, nyumbani kwa wazazi wake Profesa Mutahaba Mikocheni pale wakiimba kwa uchungu. Namuona huyo ni Amani, na hapa maandalizi yanaendelea ya kuagwa kwake. Hapo ni Karimjee wanaagia msiba mkubwa kwa kweli, watu wanalia. Hatuna budi kukubali, hii ni safari yetu sote mbele yake. Mgaya Kingoba, wewe ni mwandishi wa habari wa muda mrefu sana. Unamfahamu vizuri Ruge.
Ni kweli Mahmoud,
Wewe ulikuwa unaandika burudani, ulikuwa unaandika soka.
Nilikuwa naandika Mahmoud, na nilikuwa nakumbuka, ninaamini itakuwa ni mwaka 96 nilifika kwa mara ya kwanza pale Kitega Uchumi pale Nikiwa na bwana mmoja anaitwa Eric Anthony.
Longomba. Eric Anthony, huyo
wakati wote tukifanya kazi Habari Corporation. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa mtu ambaye alikuwa yuko karibu sana na Joseph Kusaga.
Kusaga na Ruge ndio.
Kwa hiyo yeye ndo alinitambulisha mimi kwa Kusaga na kwa Ruge. Kwa hiyo toka paka pale mpaka pengine umauti umemfika Ruge, tulikuwa tufahamiana vizuri sana. Na alikuwa mimi nikipenda kumuita mkurugenzi tangu alivyotambulishwa jina lake ambalo mimi na yeye nilikuwa nikimsalimia, nilikuwa namuita mkurugenzi. Kwa hiyo tukutana, mkurugenzi, hali yako salama vipi bwana, unaendeleaje, tunazungumza. Kwa hiyo nilimfahamu kuanzia hapo, kwa sababu kama ulivyomuelezea alikuwa ni mtu ambaye anafanya hizo shughuli za kiburudani, na wakati ule unakumbuka wewe kwamba nilikuwa tuko kwenye hiyo tasnia ya habari nikitumika sana kuandika habari za michezo na burudani. Kwa hiyo alikuwa mmoja wa vyanzo vyetu vya habari wakati ule, na wakati huo ndio wakati ambao kampuni yao ilikuwa inahusika sana na burudani, kwa maana hata ya kuleta hao wanamuziki, umemtaja mmoja hapo hapo, lakini alikuwa anahusika sana kuleta wanamuziki wa kigeni hasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii Zaire. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati huo ambao tulifahamiana nao vizuri Ruge na Bwana Kusaga kupitia kampuni yao, kwa sababu sisi tulikuwa ni moja ya vyanzo vyetu vya kupata habari pale nyingi tu, na wakati huo ni pia walikuwa wanaendesha kile Page 5.
Page 5.
Kwa hiyo walikuwa wanaendesha na kituo chao cha burudani hicho cha Arusha kule, baadaye ndo wakaja wakaanzisha na radio Mawingu, na baadaye wakaanzisha hii Clouds. Kwa hiyo nimefahamu mimi miaka mingi sana kwa kweli, ni mchango wake ni mkubwa kama ulivyoelezea Mahmoud, na kama watu ambavyo tunawaona wanamlilia, kwa sababu toka huko niliko kuelezea wakati wanaanzisha hii redio mpaka alipofika kwenye swala la kuibua vipaji vya wanamuziki Tanzania, lakini akashiriki kwa kiasi kubwa sana kwenye masuala ya michezo ambako wewe umekuelezea, na upande wa mwingine pia kwenye siasa, na pengine katika miaka ya karibuni pia akajikita zaidi kwenye hii swala la fursa kwa vijana. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa nasema jana, ukiacha pengine misiba ya wanasiasa, katika watu ambao sio wanasiasa Misiba yao imeteka watu wengi. Ruge ni mfano mmoja hapo.
Yaani sio ma celebrity.
Hakuwa mwanasiasa tu, yani si na hata yeye mwenyewe pia hakuwa mtu yani unaweza kumtona amejitokeza mbele unamuona labda anafanya kitu fulani kwa kuvurugu fulani. Hapana, ni mtu ambaye tunaweza kusema watu wengine alikuwa nyuma ya pazia. Yani ukiona kitu fulani kama mfano hapa Azam kinafanyika vizuri, unaambiwa kile kitu bwana fulani ndo anakisimamia. Kwa hiyo Ruge alikuwa hivyo, ni mtu ambaye huwezi kumkuta katangulia mbele kwenye jambo, lakini kila jambo unaambiwa ndo amelisimamia, ndo analifanya, tufanya. Hata kwenye siasa mimi nilipata bahati ya kuwa naye huko kwenye harakati hizi za kisiasa huko. Kwa hiyo unamkuta kabisa kuna mahali mnakutana naye, mnafanya mambo yenu, mnaendelea, lakini umkuti mbele hata mara moja. Lakini vitu anavyovifanya ni vikubwa.
Alikuwa sio mpenda sifa. Ruge alisifiwa kwa kazi zake zinaonekana, hakuwa mtu kimbele mbele.
Yaani huwezi kumkuta katangulia mbele, kazi yake ndio itakuwa imetangulia mbele. Nyie mtafanya naye huko kazi zenu zile, baada ya siku ngapi au kesho ile kitu imefanyika, unaona kumbe tulikuwa kitu vizuri hapa kimepangwa, kimefanyika, lakini ni akili yake, ni mawazo lake, vitu vingi amefanya kwa staili hiyo. Kwa hiyo ndio maana unamuona huwezi kumsikia ni yule mtu kama ulivyosema wa mavurugu alikuwa yeye yuko mbele, sio huyu bwana anapenda sana. Ni mtu wa chini, lakini matunda yake watu wengi wanayalia. Ndio maana umeona hivi vilio vya watu wote, kwa sababu ni mtu ambaye alisaidia na kweli alikuwa na mawazo, akikwambia hivi kifanya hivi, kitu kizuri kinafanyika. Kwa hiyo taifa limempoteza mtu ambaye na wakati huu ambao hasa kwa vijana, wakati huu ambao kuna matatizo ya ukosefu wa ajira, alikuwa ni sehemu ambaye alisaidia sana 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 kwenye eneo hilo, kwa sababu ya mawazo yake ambayo yaliinua watu wengi wa vyuo vikuu, wasomi hawa ambao wakitoka wangeweza kujiajiri wenyewe, wangeweza kutumia fursa. Kwa hiyo yeye alikuwa ndo anawainua akili zao wasisubiri kuajiriwa, kwa maana kwamba nafasi hizo ni chache, lakini wewe kama umesoma kitu fulani, akili unayo, alikuwa anakueleza nini unaweza kufanya na ukatoka. Kwa hiyo taifa imempoteza mtu ambaye alikuwa anahitajika sana wakati huu pengine kuliko wakati mwingine wowote. Lakini tunashukuru kwamba kwa kifupi kwamba amesaidia kupanua mawazo ya watu wengi, amewasaidia vijana wengi kuwa na hizo fikra, lakini amewatoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya hizi sekta tulizosema, kwenye sanaa, kwenye michezo na kwenye siasa. Amekuwa na mchango mkubwa ambao pengine Mahmudu tutachukua kizazi kingine kupata mtu ambaye atakuwa na mfano ule.
Kweli. Asante Mgaya. Alikuwa na appreciation, alikuwa anatambua vipaji vya watu. Binafsi mimi aliniita baada ya kuniona naandika pale mfanyakazi, akaniita tukaanza kufanya naye kazi. Nasema back in the days wakati wa Faces International, wakati ule wanampromote Miriam Odemba.
Odemba.
Umenyelewa bwana? Mimi nilikwenda kuripoti Miss Mirinda sijui huko ilifanyika Keko huko, sio? Miriam Odemba akashinda. Umeona bwana? Mwaka 95 hivi labda. Wakati wote tayari Mr. Meke, lakini akasema wanamtaka huyu. Mchukua Miriam Odemba akampromote. Alikuwa anaheshimu kazi za watu. Alikuwa anaheshimu watu na vipaji vyao. Watu waliohitaji kufanya nao kazi kwa ajili ya vipaji vyao, hakusita kufanya hivyo. Ndio maana unakuta watu kama Masoud Kipanya alikuwa ni cartoonist, lakini ukimwambia Masoud Kipanya nani ambao walimpromote ni Ruge. Walimuita Klaus akamwambia zaidi ya kwa Masoud Kipanya watu kukuona unachora, sasa nataka tuwe Masoud Kipanya watu wakusikia wanaongea. Kumbe Masoud Kipanya ana IQ nzuri sana. Ndio tukamsikia kwenye radio anaongea, unakaa unasikiliza. Ukawa ile power breakfast kila mtu anatamani kuisikiliza. Ndio tukamjua. Fina Mango alikuwa just a musician, lakini akagundua Fina Mango ana zaidi ya kuwa mwanamuziki. Lady Jaydee alikuwa mwanamuziki kabla, lakini aliingia Clouds kama mtangazaji, lakini Ruge akajua kumbe ni mwanamuziki zaidi kuliko mtangazaji. Ilikuwa hivyo. Gardner alikuwa ni just a partner, anapeleka biashara zake za matangazo yake pale na nini, sauti yake ikawavutia, akasema sauti yako si wewe, si mtu kuleta matangazo hapa. Akaanza kufanya kazi za vipindi. Alikuwa nani, Ephraim Kibonde alikuwa yuko Channel 10 Alimpenda, asema anahitaji kuwa nawe hapa.
Kibonde. Yes.
Watu wengine wengi, kina Juma Pinto itakuwa hapa nafasi, kina Michuzi, umeona bwana, kina Eric Anton kadhalika, na mimi hapo, watu wengi sana. Ruge alikuwa mtu mwazi, unakaa ofisini kwake unaongea naye namna hiyo, lakini yeye ni binadamu. Unasema binadamu huwezi kupendwa na watu wote. Ndo hivyo bwana. Wewe kwa upande wako Ruge unamzungumziaje?
Unajua kila mtu ana mawazo mazuri na mawazo jinsi ya wazungu wanasema kuimplement, kulitekeleza alafu kulisimamia na hilo wazo liwasaidie watu wengi ni changamoto kwa watu wengi. Sasa Ruge ndo alikuwa na Mwenyezi Mungu alimpa kipaji hicho kwamba nina wazo fulani, sasa ili wazo nalitekeleza hivi na ili wazo liwasaidia watu wengi. Mfano umesema, mfano King amesema Kwa hiyo ni watu wachache sana ambao walikuwa na uwezo huo. Alafu kitu kingine ambacho walikuwa nacho ni kwamba mi Januari, si ndio? Inawezekana mimi na kitu fulani mimi sikioni, lakini yeye ana jicho la kuliona.
Anakiona.
Alikuwa anatazama mbali sana na alikuwa pia na nguvu ya ushawishi.
Sana.
Wazungu wanasema lobbying. Nguvu, Ruge akiongea hapa unashawishika, yani anakushawishi hata wewe.
Shika.
Kwa mfano Bin Zubeiry kwa mfano ametoa stories za kina Fina Mango, kina nani, kwamba wewe si tu mwanamuziki, wewe ni hivi, ni ushawishi ule. Mimi naweza nikakufuata nikakwambia usiuelewe, lakini Ruge
Ray C was just a DJ. Alikuwa DJ anatoka kule anakuja, akaa akamsikiliza, hey, Ray C, you can try the, katika watu ambao wanampenda na wameumia sana kwa msiba wa Ruge, wengi wameumia kwa kweli, kwa sababu amna namna, Ruge alikuwa ni mtu wa watu wengi, lakini Ray C kaumia sana.
unaona Yeah.
Ruge aliendelea kumsaidia Ray C hata wakati ambao dunia ilimtenga. Nadhani mnajua.
Naelewa.
Kabisa kabisa.
Aliendelea kumsaidia, kumfungulia dunia, kumwonyesha njia, na anambia bado unaweza, hujapotea na nini, vitu kama hivyo.
Lakini
Ramadhani Mbwaduke, nisikie na wewe kwako kuhusu Ruge.
Yeah. Kiukweli mmezungumza mengi kuhusiana na Ruge na ni hakika kabisa na uhalisia. Yanaakisi vile alivyo na tunaweza tukakesha kwa sababu anayo mengi, na labda ametuachia mzigo sisi ambao tulio hai kwamba katika muda huu mfupi tuwe tunajiuliza kila mara tunaiachia nini dunia. Yeye katika miaka hii 49 amegusa karibu kila eneo. Ametaja hapa kwa upana tu mwenzangu hapa Kingoba, lakini pia Anuari na wewe mwenyewe. Ukienda kwenye soka huko unamkuta tena amejipambanua kabisa, yeye ni Simba. Tena Simba ule wa ndani mpaka kwenye mikakati na strategies kuisaidia timu.
Na Liverpool
Yes, na Liverpool. Lakini ukienda kwenye sanaa huko ndo dahari. Ni zaidi ya dazeni ya mambo aliyofanya.
Kuna kitu sijui kama unakifahamu.
Ngumi. Yes.
Ruge, yani Ruge family walikuwa na kituo cha soka, sio walikuwa wanacho.
Yes.
Mkurugenzi ni Mbaki, mdogo wake, sijui kaka yake. Mimi nilikwenda kwenye kile kituo nikaandika article ya vijana ambaye mmoja wa vijana wa kile kituo ndo ambaye alifariki kwenye mechi fulani ya mashindano ya
Okay.
na Kagera
under 20.
Kagera kule.
Umeona alikwenda mpaka Marekani. Mimi nilikwenda pale nikafanya article.
ya vijana
By then nakwenda sikujua sababu, nilikwenda kwa ajili ya kufanya article za youth Mwanza. Nikaenda kwenye vituo vingi, nikakutana na Fula Felicia alikuwa anacheza zamani Toto na Pamba. Akaambia mimi na kituo nasimamia, nikaandika article vizuri, nikaondoka. Baadaye nakuja gundua kile kituo director ni Mbaki, mdogo wake na Ruge. Aliwafanya wasanii wajitambue kutoka kwenye sanaa ya kuimba, kujifurahisha, yale matamasha yale ya zamani, akaifanya sanaa kuwa kazi,
kwa pesa.
Yes.
akaiondoa mtaani, akaifanya sanaa watu ndo wakaanza kulipa yale matamasha ya Poolside Kilimanjaro, kama unayakumbuka alivyoanza. Yaani mziki uliokuwa una thamani nyumbani ni wa nje, wakija wanamuziki wa nje wanaenda kulipa. Lakini watu wakaanza kwenda kulipa kumuona Mr. Two na Inspector Harun anaimba. Akawafanya wasanii kuje. Kwa kweli tutapoteza muda mwingi kuzungumza kuhusu Ruge, hautoshi.
Yeah.
Twende kwenye mada zetu za leo.
Yes.
Tunaanza na Azam Football Club. Ramadhani Mbwaduke, Ibn Nasor Cheche jana anashinda mechi ya pili tangu ashike nafasi ya Bolazi Hasvan Da Prime.
Yeah. Yeah.
Kwanza tuanze kuzungumzia mchezo wenyewe, analysis ya mchezo kidogo kwa aliyeutazama.
Ndio.
Uliutazama mchezo vizuri?
Yes.
Nipe analysis ya mchezo ulikuwaje jana?
Kiufupi pengine baada kama ilivyotoka kusema mabadiliko ya kocha na nini, Azam imekuwa tofauti kidogo. Kujituma kumeongezeka. Kila mmoja anajituma, anakimbia penye kukimbia. Kama ukiangalia goli mojawapo lililotokana na kutoka kwenye flank ile ya kushoto kwa Bruce Kangwa. Spidi kweli kweli kuonyesha kwamba kuna kitu cha ziada ambacho labda hapo awali kilikuwa kinakosekana, sasa kimepatikana baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi. Kwa hiyo matokeo yake wakadominate sana Azam 61%, lakini sio kwamba leo walicheza hovyo, nao walicheza vizuri kiasi kwamba mpaka unaangalia pale unasema kumbe hii timu ndio iko mkiani kwenye Premier League yetu. Lakini ikawa mechi ya kuvutia, lakini kilichowasaidia zaidi Azam ni hicho ninachokisema, wana kitu cha ziada kile. Kuna kujituma kule kama kumeongezeka fulani hivi. Kwa hiyo ukichanganya na mfumo waliokuwa wakitumia wa pasi nyingi na kwenda haraka golini kwa wapinzani kwenye 18 kule, iliwasaidia sana. Lakini kingine, wachezaji wengi walikuwa katika kiwango. Kwa mfano Messi alionyesha huo umesi fulani. Kwa mfano ile goli la kwanza alimaliza kazi yote wakati akimalizia Obrey Chirwa lile goli.
Golilo hapo hilo. Anamfinya mtu.
Yes, angalia alichofanya. Yaani hizi ni movement za kiulaya Ulaya yani. Umeona? Tena Ulaya yenyewe wale ambao wenye vipaji maalum, na ndio maana pengine ika reflect hilo jina la Messi. Hata kama afikiri robo, lakini ndio inamaanisha hivyo. Ukiangalia kina Chirwa, kina Kangwa, kina karibu kila mmoja alitekeleza wajibu wake na ndio siri ya ushindi wao kwa jana.
Nashukuru sana. Mgaa Kingoba, kuna mabadiliko ya kiuchezaji, upangaji wa kikosi na mfumo Kutoka ilivyokuwa chini ya Pluijm baada ya mechi mbili chini ya Cheche?
Ndio. Na muda siyaone mimi kwa kweli. Siyaoni kwa maana sio kwamba hayapo, inawezekana ni madogo sana na ni mapema sana kusema kwamba kuna mabadiliko makubwa yamefanyika. Ukiangalia wachezaji wanaocheza ni wale wale, kwamba hakuna ingizo jipya, kwamba kuna mtu kocha Cheche amekuja amemuondoa kwa wale wawili waliofukuzwa kwamba anamtumia. Ni wale wale anatumia, ameeleza Rama kidogo hapa. Lakini mimi nasema mabadiliko hakuna, na pengine pia ni swala la muda, pia tumpe muda Cheche na timu yake ambaye amekabidhiwa, kama ataendelea mpaka msimu utakapoisha ama patakuja kocha wa haraka, kwa sababu Azam tulizungumza kwa kirefu juma ngapi, Jumamosi iliyopita hapa, pengine tukachangia na mabadiliko, maana tuliongea asubuhi hapa, baadaye jioni hali ikawa imechafuka, yaliyotokea yakatokea, wale makocha wakaondoka. Kwa hiyo na sisi tulikuwa, inawezekana tulikuwa na mchango mzuri kwenye hili kwa maana ya kuisaidia timu ya Azam. Kwa hiyo hata sasa mimi nasema kwamba timu ni ile ile na wote tuliongea ubora wa Azam. Tulikuwa tunapata shida, kuna tatizo gani? Kwamba timu haichezi vile ambavyo tungependa icheze, kwa maana ya kikosi kipana, kikosi kizuri, kikosi kinatunzwa, kina kila kitu. Kwa nini hakichezi? Kwa hiyo umeniuliza swali, mimi bado nimeona wachezaji ni wale wale. Labda kuna kitu kimewaingia na wao. Unajua nao ni wanadamu, baada ya kuona kocha ameondolewa anaanza kujiuliza, makocha waondolewa, sio wengine tutabaki.
Anayefuatia
Sisi na sisi hapa
Mwezi wenyewe wa tatu.
sisi na sisi hapa kama hao wanaondoka sisi tutabaki. Kwa sababu viongozi waweza ukaja ukaona kocha tatizo, lakini baadaye ukarudi na nyinyi kwenu, haiwezi tatizo likaishia kwa makocha tu na nyinyi. Kwa pengine wameliona hilo na wanajituma ili kuhakikisha basi wanafanya timu inakuwa pazuri, lakini ni tuwape muda. Mimi naona chini ya makocha wapya bado timu ni ile ile, pengine ndo inainuka sasa, inajiuliza hayo maswali tuliokuwa tunajiuliza.
Asante Mgaya. Anuari Mkama, Donald Dombo Ngoma ameendelea kuwa mchezaji wa kutokea bench
Na kusema kweli mimi bado nahisi Ngoma anastahili kwanza. Inawezekana bado mfumo, kwa sababu kama alivyosema King, mfumo anaotumia Pluijm,
kwa makocha wote, makocha waliokuwepo, waliomsajili na makocha wa muda, bado yeye ni mtokea bench.
unajua kuna wakati kocha akichukua yale ya kocha mwingine akimchukua, yani hataki kubadilisha kabisa timu, unaweza kubadilisha timu ikawa tatizo kidogo. Lakini bado mimi nadhani Ngoma bado anastahili kwanza. Inawezekana wamemweka benchi pia kutokana na matatizo yake, bado hajarudi. Unajua alikuwa majeruhi muda mrefu, na mtaani tunasema kioo, yani ni mchezaji ambaye ukimgusa anaweza akavunjika akaumia. Kwa hiyo inawezekana hilo. Lakini
Nimepata neno jipya, mchezaji kioo.
kioo, yani ndo mtaani tukicheza mpira mtaani tunasema hivyo.
Tuachie tu.
Kwa hiyo lakini bado Ngoma ni mchezaji mzuri, anaweza kaisaidia Azam. Nadhani kocha amemtumia kama super sub, lakini point ya msingi ni kwamba Azam wana morali. Unajua kocha anapobadilika wachezaji wote wanataka kumfurahisha kocha mpya. Lakini pia tusisahau kwamba Idi Cheche anaifahamu Azam vizuri sana, na wachezaji pia wanamfahamu vizuri kwa sababu yeye amekuwepo sehemu ya mabadiliko ya makocha wengi, yeye yuko pale pale. Na tuheshimu ni Idi Cheche ni kocha ameipa ubingwa Azam kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tumpe muda, lakini kusema kweli inasikitisha African Lyon kuona kwamba inazidi kujichimbia chini licha kwamba ina wachezaji wazuri kina Mtikila, Redondo wazoefu, Abdi Kasim Babi huko pale, lakini inasikitisha kuona wanafunga magoli mepesi na ndio hivyo.
Kazi bila mshahara. Nani Ramadhani Mbwaduke, eh?
yes.
Mara zote Cheche anapokuwa anakaimu. Hii ni mara ya pili au ya tatu anakuwa anakaimu majukumu ya kuwa mwalimu mkuu wa Azam.
Yeah.
Timu imekuwa inakuwa na matokeo mazuri, alikwenda wakati fulani akachukua kombe la Mapinduzi akiwa yeye peke yake. Na sasa baada ya mechi hizi mbili kuwa na mwendelezo mzuri, unadhani wakati umefika sasa Cheche aaminiwe moja kwa moja?
Ametoka kusema hapa Kingoba muda hii ndo kwanza mechi ya pili. Kama atathibitisha kwa mfano hapa inatokea wanapiga 100% wanashinda na timu ina malengo yake na yeye anayafikia, anaweza kupata. Lakini pengine wakati mwingine kama klabu Azam wanajua labda Cheche wananufaika naye zaidi kwake kupitia kule aliko, kwa sababu yeye ndo linchpin, ndo msingi wa kuijenga Azam hii ambayo inakuja kuzalisha wachezaji kwenye timu kubwa. Sasa sidhani kama klabu itapenda sana kumuondoa kabisa kule jikoni, kwa sababu mwisho wa siku Ndo anakuja kufidi huku kwenye timu kubwa. Pengine kule wanamfaidi zaidi wanaona kuliko huku. Moja, lakini
Lakini mwisho wa siku lazima watu wapande. Hata Zidane alikuwa youth ya Real Madrid.
ndio maana nasema inategemea pia na mipango ya klabu na vile performance ya huku, kwa sababu mtu mwingine anaweza pengine kama caretaker, kama unamkuta kina Sosha kina nani, imesemwa hapa na wenzangu, kisaikolojia wachezaji nao wanaona ilipange ile sasa isije ikatoa kwetu moja, lakini pili kutaka kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo matokeo yake nayo inasaidia matokeo uwanjani, kwa sababu mpira mwisho wa siku pia ni saikolojia, lakini pia muda, lakini pia cha msingi ndio kile nilichosema, kuangalia malengo ya klabu na malengo yao kwake yeye, maana pengine ana msaada mkubwa zaidi kwenye msingi wa klabu katika malengo ya muda mrefu.
Naam, Mgaa Kingoba, African Lyon wanashika mkia katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio. Pointi
Baada ya kucheza mechi 28 za ligi kuu, African Lyon wana
8 na pointi 20.
baada ya kucheza mechi 28 za ligi kuu, African Lyon wanabaki na pointi zao 17.
Pointi
Hapana, 21 hivi nafikiri.
Wanabaki na pointi ngapi Anuari? 20.
21 kama sikosei.
Inabaki na pointi zake, Lyon inabaki na pointi 21 baada ya mechi
Yes.
Mechi 28.
28. Pointi 21 mechi 28 wanashika mkia.
Nafasi ya 20.
Hawa ndo wana Baba Jeni hawa. Baba Jeni bye bye. Ndo wanatuaga hawa.
Ni kweli Mahmudu, kwa bahati mbaya Lyon imekuwa ikiingia ikipanda inasumbuka sana kubaki yani. Shughuli yake inakuwa nzito sana kubaki kwenye ligi. Sasa kwa hali hii ambayo unaisema na mechi zilizobaki hizi, hali ni ngumu. Kubadilisha meza hii inahitaji shughuli, kwa sababu zile timu ambazo hata kwenye msimu zilianza vibaya, hebu ziangalie sasa hivi hali ilivyo. Watu kama KMC, watu walianza vibaya, Alliance waangalie, wanazungumzia ubingwa, Angalia Coast imekuwa inapata pata matokeo nani nje ya viwanja vyake, iko kwenye hizo nafasi.
Alliance sasa hivi wanagombea ubingwa huu.
Sasa kuna timu huku chini ukiangalia kama hiyo African Lyon, huoni kwamba kuna uwezekano wa kupata nafasi ya kuweza kubadilisha matokeo hayo. Hali inaonekana ni ngumu na Zamunda anabidi afanye kazi ya ziada kuibakiza hii timu kwenye ligi. Lakini uwezekano wa asilimia ukitaka tupige hapa unaona kabisa, na wewe umeanza na kuimba nyimbo za watu za hapo za kuipa mkono wa kwaheri, inaonekana kabisa kuna hali. Yaani sijui itabadilishaje matokeo haya ya mechi zilizobaki.
Anuari, rafiki yako Rahim Kangezi Zamunda anakosea wapi? Huwa ni mtu mwenye mipango mingi mizuri, unasikia timu mara wanamiliki kwa Marekani Seattle, mara sijui kwa tajiri gani Qatar anamiliki, mara sijui wa Spain. Ni mtu mwenye mipango mingi, mwisho wa siku timu yake inaendelea kuwa tiatia maji.
Kwanza Rahimu tumpongeza na uthubutu.
Yeah.
Unajua kumiliki timu si mchezo. Kwa hiyo Rahimu ana uthubutu.
Unampongeza samahani kidogo. Unampongeza ukimlinganisha na wamiliki wengine wa timu kama kina Mohamed Dewji, ama unampongeza ukilinganisha na wewe?
Nampongeza kwa kumlinganisha na wamiliki wengine. Unajua wamiliki wengine wana biashara nyingine kubwa zinazofahamika. Ukimtaja Mohamed Dewji ana kampuni kubwa sana. Azam tunafahamu ni kampuni kubwa duniani, lakini Rahimu ukiambiwa, nikiuliza Bin Zubeiry unamfahamu zaidi Rahimu.
Wewe.
Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo Rahimu ana uthubutu. Yaani sasa Bin Zubeiry sasa hivi umiliki klabu. Yaani tunasema Bin Zubeiry ana uthubutu. Hilo la kwanza.
Kwa mimi unanilinganisha na Rahim sasa.
Hata mimi mwenyewe najilinganisha Rahimu.
Biashara mkubwa.
Ni mtu ambaye nimetoka chini, nimeamua kumiliki, napenda mpira, naamua kumiliki na unanii timu na rafiki zangu wako Marekani, nafanya nao kazi kuna Seattle. Lakini issue ni kwamba kinachomsumbua sasa hivi Rahimu, hali ni tete ya uchumi, hali ni ngumu. Ligi haina wadhamini, hii klabu haina wanachama, wachezaji pia wanatakiwa wale walipo mishahara. Kwa hiyo African Lyon kinachotokea tunakiona kabisa, hali ni ngumu.
Lakini hata wakati ligi na wadhamini African Lyon ilikuwa hivi hivi.
Lakini angalau ilikuwa ina ahueni. Kusema kweli African Lyon kuna wakati fulani Rahimu alikuwa anataka iuze, kuna kwa hii club. Hangaika bwana, mimi nataka niuze hii club, lakini baadaye akaamua kuendelea nayo. Juzi tumemwona Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi Marekani, alikuwa kwenye bench.
Alex Kajumulo.
Alex Kajumulo alikuwa ni Marekani.
Yule sio Mtanzania tena. Yule ni Marekani mwenye asili ya Tanzania.
Marekani mwenye asili ya Tanzania alikuwa kwenye bench, hatujui labda matokeo yake yatakuwaje.
Ni kocha yule.
Ni kocha eh?
Unajua by profession ni kocha na ana ligi yake Marekani na timu ya ngapi?
Ni kocha. Kwa hiyo kusema kweli hali ya African Lyon sio nzuri, naamini Rahimu anaweza katafuta kitu fulani, lakini kusema kweli hali si nzuri. Japo hii ni klabu ambayo imekuwa ikitoa wachezaji wengi kwa mahiri katika klabu nyingine.
Haya bwana, nashukuru sana. Tuhamie CCM Kirumba Mwanza. Leo Alliance wanawakaribisha Yanga kuanzia saa 10 jioni, mechi ambayo itakuwa live hapa Azam Sports 2.
Mgaa Kingoba, nigeukie tu hapo hapo haraka haraka kwako, twende hivi. Tutarajie mchezo wa aina gani leo kati ya Alliance na Yanga?
Tumezungumzia hapa timu zilizobadilika kwa wakati ligi inaenda vizuri, sasa hivi ni Alliance. Sio siri kwamba Alliance ile ambayo tulianza nayo ligi ilikuwa kidogo dhaifu ni hali, lakini katika siku za karibuni Alliance imekuwa inapiga mpira ambao unaonekana, inapata matokeo, na naamini hata leo itakuwa mechi nzuri sana kwa sababu Yanga imekuwa Kirumba pale na ilipata matokeo kwenye mechi iliyopita kama wiki mbili zilizopita dhidi ya Mbao. Kwa hiyo itakuwa ni chachu pia kwa Yanga kuona kwamba kumbe Kirumba inawezekana kupata matokeo vizuri. Kwa hiyo kwa Yanga na Alliance wote watakuwa wanaingia wakiamini kwamba kilolote inaweza kutokea kwa upande wao. Lakini ukiangalia kwa vikosi kama ulivyosema, ni mechi nzuri. Kwangu mimi naiona ni mechi nzuri yenye ushindani. Alliance watatoa ushindani mkubwa sana kwa Yanga katika mechi ya leo.
Asante sana Mgaa Kingoba. Ramadhani Mbwaduke, mechi ya kwanza kati ya Alliance na Yanga Oktoba 20 mwaka jana, Yanga ilishinda 3-0, lakini kama alivyosema Mgaya, ilikuwa Alliance ngeni katika ligi na Alliance ambayo ilikuwa inaonekana haijaimarika.
Yeah.
Sasa imeimarika na ina wastani mzuri wa kushinda, ikiwa moja kati ya timu ambazo kama ligi yetu ingekuwa na nafasi zaidi ya moja za kupata uwakilishi, na yenyewe ingekuwa inasema inagombea. Leo tutarajie mambo yatakuwaje CCM Kirumba?
Itakuwa mechi tafu kama vitoka kusema mwenyewe. Sasa hivi miongoni mwa timu ambazo ziko in form ni pamoja na Alliance kulinganisha matokeo yake ya awali. Kwa mfano katika mechi tatu zilizopita, ukiondoa ilipopigwa na Ndanda Mtwara, lakini imemudu kupata sare Chamazi Complex dhidi ya Azam, miongoni mwa timu bora kabisa kwenye msimamo inaonyesha. Lakini wamepata sare tena wakiwa wame concede goli katika dakika 70 plus, 79 kama sikosei. Lakini hawakukata tamaa, inakuja kurudisha goli dakika ya 90. Yaani timu yenye character hizi za kurudisha goli katika dying moment ni kwamba wako vizuri yani, kwa sababu timu nyingine hapo kwa ile ile Alliance ya first katika mzunguko wa kwanza ili kwa kitu ambacho ni kigumu kufanyika, lakini pia wametoa sare na KCMC ambayo nayo iko in form ikiwa na watu wapya kina Msuva, kina Ilanfya wako vizuri, kina Kaseja wako golini, wako katika kiwango, lakini imekuja kutoa sare hapa da kuonyesha kwamba Alliance ya sasa haichezi kishule shule kama ilivyokuwa katika mzunguko wa kwanza.
Mzunguko wa kwanza.
Maana mzunguko wa kwanza ilikuwa inaonekana kama ule Premier League bado haujahit, bado na staili za kama shule shule. Samahani sana kusema hivyo, lakini kwa sasa wako vizuri. Kwa hiyo na Yanga pia hawatakubali kuichukulia poa kwa kujua rekodi za Alliance kwa hivi karibuni, lakini pia kasi ya kutisha ya Simba katika kula vipolo vyake, jinsi inavyoshinda shinda inaifanya Yanga kila mechi inayofuatia kwake iwe ya kuikazia kwelikweli kama fainali. That means kwa kuangalia maelezo ya pande zote mbili hizi inaifanya iwe miongoni mwa mechi za kuvutia sana kwa leo.
Sawa, mimi neno moja tu nikwambie, ligi kuu hatuna timu, tuna KCMC, tuna KMC, Kinondoni Manispaa Council.
Kila siku nakosea, samahani sana.
Haya bwana.
Nivumilie tu samahani.
Na asante, tutafika.
Yeah.
Anwari Mkama, Swaiba Klaus Kindoki alidaka vizuri kwenye mechi za Namungo.
Naam.
Kwa mara ya kwanza niliona anaita ile za kuitwa kuchumpa.
Ni Swaiba.
Alikuwa na chumba kama Umba Mikidadi Kasanda.
Amekuwa swaiba.
Sasa hivi ni Swaiba kwa sababu baada ya mechi walimzonga watu wakamfurahia. Kwa mara ya kwanza alikuwa hilo kwenye mechi.
Yeah.
Baada ya performance ile, tarajia leo anaweza akarudi kwenye milingoti mitatu pale Kirumba.
Mimi naamini ataanza. Unajua hata Mwinyi Zahera ukiongea naye pembeni anakuambia anashangaa Kindoki anavodaka alikuwa chichi ana perform chini ya kiwango kwa sababu ni kipa wa kiwango cha hali ya juu, lakini nadhani mazoea pengine ligi, pressure ilikuwa inamsumbua na sasa hivi ameanza kujiona kwamba anaweza akachukua nafasi na mechi ya Namungo itamzidi kumpa nafasi ya kujiamini na mimi anaweza kusimama leo, licha ya kwamba unajua mtu anaweza kusema bana Namungo wale Namungo ya ile ligi kuu, hapana, lakini Kindoki naamini ni kipa mzuri. Inawezekana unajua kuna wachezaji ukitoka nchi fulani kwenda nchi fulani, anapokutana na pressure ya mashabiki, pressure ya namba, kiwango chake kidogo inaweza kikatetereka, lakini naamini bado ni kipa mzuri, anaweza kufanya vizuri.
BK.
Lakini hii ni mechi ngumu sana kwa Yanga.
Si kama Kulibali.
Yanga kupata pointi CCM Kirumba siku zote inakuwa ni changamoto, na Alliance ni timu ambayo inacheza mpira wa kufundishwa, yani ule mpira kwa sababu ile ni shule, yani ule mpira unaonekana na ulivyoongezeka kina Bigirimana, wachezaji wa Kongo katika kipindi kifupi cha usajili waliosajiliwa mara ya 50 wameleta chachu ya katika hii timu ya Alliance.
Yeah. Kocha Malale 50.
Sasa Yanga hii leo wasitegemee kupata pointi Kirahisi. Na umeongea, kocha amesema hapa Mwinyi Zahera, system, mfumo, kuongea na Kifaransa kidogo, ule mfumo ambao Yanga wanabidi wautumie leo utakuwa ni mfumo tofauti kuna mechi nyingine, kwa sababu Alliance jinsi wanavyocheza ni timu ambayo inacheza mpira tofauti na timu nyingine. Mimi nadiriki kusema hivyo, na timu nyingine za ligi kuu, kwa sababu wanacheza mpira fulani wa shule. Sasa ukiongeza na kina Bigirimana, CCM Kirumba leo, Sio kwamba tunawatisha Yanga, lakini CCM Kirumba itakuwa ni ngumu.
Tamu.
Wenyewe Alliance watakuwa ugenini pia Kirumba, si ndio? Sawa, wamezuia nyasi bandia za uwanja wa Nyamagana.
Nyamagana.
Naam, mechi nyingine za ligi kuu leo ni Ruvu Shooting na Mwadui pale Mlandizi.
Mlandizi.
Ruvu Shooting na Mwadui, JKT na Coast na KMC aka KCMC na Biashara uwanja wa Uhuru. Muda wetu umefikia tamati katika Sports AM la leo Machi 2, 2019.
Natoa hela.
Nikushukuru sana Onyali Mkama kutoka Mlimani Television, Mgaa Ngoba kutoka magazeti ya serikali ya Daily News, Habari Leo na Sport Leo. Hali kadhalika na ndugu yetu Ramadhani Mbwaduke kutoka magazeti ya chama tawala CCM kule Uhuru, Mzalendo na Burudani. Hongereni sana kwa kumrudisha Mheshimiwa Lowassa kundini. Naam, Sports AM nafikia tamati namna hii. Mimi naitwa Mahmud bin Zuberi. Tukutane tena kesho asubuhi kuanzia saa 1:30.